Serikali inachukua nafasi hii kuutaarifu umma wa Tanzania kwamba kwa mujibu wa taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ya leo tarehe 3 saa 9 alasiri, hali ya mwenendo wa kimbunga cha Hidaya kilichopo katika bahari ya Hindi kwenye eneo la mashariki mwa pwani ya nchi yetu kinaendelea kupata nguvu na kusogelea eneo la nchi kavu. Hadi kufikia alfajiri ya leo saa 9 kilikuwa kimefikia kasi ya kilomita, upepo ulikuwa umefikia kasi ya kilomita 401 kwa saa, lakini kufikia saa 3 asubuhi kilikuwa kimepungua na kufikia kasi ya kilomita 342 kwa saa, kikipimwa kwa muda wa dakika moja, kwamba upepo unapokwenda kwa muda wa dakika moja unapimwa kasi yake. Kwa hiyo mpaka kufikia saa 3 asubuhi kilikuwa kimefikia kilomita 342 ikiwa imepungua kutoka 401 ya saa 9 alfajiri ya kuamkia leo. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini inaonyesha uwezekano wa kimbunga hicho kwamba kitapungua nguvu zaidi katika saa 12 zijazo, jambo ambalo ni taarifa njema, huku kikiendelea kusogelea pwani ya Tanzania. Kimbunga hiki kinatarajiwa kuendelea kuwepo hadi tarehe 5 mwezi huu Mei, na kitaendelea kupungua nguvu kwa mujibu wa vipimo vya wataalamu wetu. Uwepo wa kimbunga cha Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu unatarajiwa kutawala na kuathiri mfumo wa hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika maeneo ya mikoa ya pwani kwa kuitaja Mtwara, Lindi, mkoa wa Pwani ukijumuisha na kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo ya jirani na mikoa hiyo. Vipindi vya mvua na upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa tayari vimeanza kujitokeza katika maeneo ya Lindi na Mtwara hadi kufikia saa 9 mchana wa leo. Akimaanisha haya ni maeneo ya nchi kavu ndani ya nchi yetu. Pamoja na kupungua nguvu kwa kimbunga cha Hidaya, mawingu yanayoambatana na kimbunga hicho yanatarajiwa kusababisha vipindi vya mvua kubwa katika maeneo niliyoyataja na upepo mkali katika maeneo mengine ya ukanda wa pwani hadi baharini kwa tarehe 4, yani kesho, na tarehe 5. Serikali inawataka wananchi katika maeneo yaliyotajwa na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini kuchukua hatua za tahadhari kubwa na kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na tahadhari zinazotolewa na serikali kuu pamoja na mamlaka za serikali katika maeneo yao na taarifa zote zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini. Labda kwa kueleza kidogo kuhusu kimbunga. Kimbunga ni upepo unaozunguka kwa kasi katika eneo moja la mduara, na katika hili tunalozungumzia ni katika eneo la baharini, na mzunguko ule unakuwa ni mzunguko mkubwa na mkali ambao unatengeneza kitu kama jicho hivi, lakini unaendelea kusogea. Pale katikati ya mzunguko ule unakuwa ukisogea kutoka ulipo kwenda eneo jingine, na ndio maana hivi sasa kutoka saa 9 alfajiri ulikuwa kilomita 401 kutoka pwani ya nchi yetu katika mkoa wa Mtwara, lakini umeendelea mzunguko huo kusogelea pwani yetu na sasa nimebakiza kilomita 342 na unaendelea kusogea, lakini habari nzuri tu ni kwamba unaendelea kupungua nguvu.